Sasa vipi unaweza ukajijua kwamba wewe umehusudika, wewe una madhara? Ziko dalili, na hapa katika karatasi yangu hii kuna dalili takribani 67. Ukijiona una dalili hizi, wewe ni muhanga na dua hii inakuhusu. Tena ni dua ya bure, haihitaji hata shilingi 10 yako. Ni wewe tu kuhudhuria katika dua hii, utaona maajabu ya Mungu tunayokwenda kuyafanya. Dalili ya 31, ndoto ya kuwa katika jangwa. Dalili ya 32, kuto kujisikia kuongea na watu na mara nyingine kupenda kukaa peke yako. Dalili ya 33, kuhisi kama unakufa au kuhisi unakaribia kufa, kuwa na hofu ya kufa. Hizo ni katika dalili zinazothibitisha kwamba wewe umeguswa na nguvu za giza, ima umesibiwa na uchawi au na tatizo la majini wachafu, wameshakuvisha alama, wameshakufunga, wameshakuvisha uchawi katika mwili wako. Dalili ya 34, kupata usingizi unaposomewa maandiko matakatifu au ukiwa katika ibada au unasikiliza hutuba au uko kanisani katika misa, wewe badala ya kusikiliza unapata usingizi, misa inaendelea. Dalili ya 35, biashara kuharibika bila sababu. Dalili ya 36, pesa kutokukaa mkononi. Dalili ya 37, kupotelewa na vitu vya thamani. Dalili ya 38, kuchukiwa na watu bila ya sababu. Dalili ya 39, kufungika kizazi au yani kufunga kizazi au kukoma damu ya hedhi kabla ya muda wa hedhi kufika, yani hujafika kiwango cha menopause, umri uko chini ya muda wa menopause, chini ya miaka 50, lakini damu ya hedhi inakatika kabla ya muda wake. Hiyo ni dalili kwamba wewe una jini mchafu mwilini. Dalili ya 40 ni kuota unatumbukia au umetumbukia shimoni, uko ndani ya shimo au unatumbukia ndani ya shimo.